Ikikosekana wanaifuata ni wanani na wanaifuata ni wanani. Tafuta mkanda namba 1, Bwana Abubakari yuko pale na namba 2, utaona utaratibu wa gisi mauti wa Kiislamu anavyoandaliwa na vipi vinavyomsaidia sawa na maelekezo ya manhaju salafi. Hawa watu watano, mmoja kawaida ni watu sita. Kwa kutoka mtu mmoja panabaki watano. Nani? Baba, mama, mme, mke, mtoto mwanaume, mtoto mwanamke. Hawa watu sita ni wale ambao wasioziwilika katika mirathi. Tumeelewa Waislamu? Katika mirathi watu sita hawaziwiliki katika mirathi. Lakini cha ajabu, maiti anaweza akafa akazungukwa na watu ambao hauwajui, akaoshwa na mtu ambaye humjui, akanyanyuliwa na mtu ambaye humjui. Mwenye haki hayupo wala mwenye haki hajijui. Haya ni matatizo. Lazima kila mtu ajue nafasi yake ni wapi, inaanzia wapi na ishia wapi. Na kuna mtu mwingine anaingia tu, anajibaza kabisa, anaingia. Unamtafuta huyu mtu hata katika familia. Hebu jiulize, katika watu wa sita, hata mdogo wako na mkubwa wako, hawa watu wakiwepo, yeye anakuwa pembeni, isipokuwa ataitwa, anakaa nasubiri. Sasa wewe jirani mtubaki, wewe mtu wa Kanyosha hapa Buyenzi, wewe mtu wa Buyenzi kwenda kutoa amri kwa maiti ya Kanyosha, sio baba yako, sio mke wako, sio mtoto wako. Ni nidhamu ya kiasi gani Waislamu? Ukweli ndugu zangu, tusipojirudi tunapotea. Waislamu, mambo mawili tumekufa. Tumekufa kwenye vitendo na tumekufa kwenye tabia. Tabia yetu ni tabia ambayo haionyeshi kabisa kama sisi ni watu waliolelewa. Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Mtume anasema Allah ameniadabisha na akanipa malezi, adabu iliyokuwa bora. Enyi mliyemfuata Muhammadi, adabu iko wapi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mmekushapata kiigizo kiliokuwa chema kwa Mtume Muhammad. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, Muhammad wewe ni mwenye tabia njema. Ikiwa mwalimu ni mwenye tabia njema, wanafunzi wanahitajika kuwa na tabia gani? Leo tabia zetu ziko wapi Waislamu? Inabidi tubadilike. Tutake tusitake tubadilike. Yanayotuhusu tushikamane nayo, yasiyotuhusu tuachane nayo, ya kusaidia tusaidie, yasiyowezekana tuachane nayo. Huyu ndio Uislamu. Watu watano ni watu wasioziwilika. Hawa ndio wanayeshughulikia. Sasa hawa watu watano wanapatikana aje? Wamewekwa kisheria na wanaondolewa kisheria. Katika darasa letu la jana tulizungumza namba 1, ndoa. Ndoa inampa nafasi mtu kusimamia ibada zote zinazoambatana na maisha ya mwanadamu na kutoweka kwa mwanadamu. Ndoa. Leo ndoa tunaona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini tunasahau kwamba maisha ya mwanadamu ni ndoa. Wewe huwezi ukapata mjukuu kama hauna ndoa. Huwezi ukapata mtoto kama hauna ndoa. Mwanaume anapata mtoto kwa mke, hapati mtoto kwa mwanamke. Mwanaume anapata mtoto kwa mke, hapati mtoto kwa mwanamke. Asili ya mwanamke hampi mwanaume mtoto. Mada hii ukitafuta, tafuta mkanda wa jana, utamuona huyu bwana. Utaona jinsi mwanaume anavyopata mtoto. Mke ndiye anayempa mwanaume mtoto. Mwanaume anapata mtoto, mke ndiye anampa mwanamke nani? Anampa mwanaume mtoto. Mke ndiye anayesababisha babu anapata mjukuu. Kama wewe haukuoa, Umemkosesha baba yako mjukuu. Kwa hivyo ndoa ndiyo kitu cha kwanza ambacho kinachompa mamlaka mwanaume au babu wa mtu kusimamia ibada ya mazishi, kama atakayekufa atakuwa ni nani? Mtoto wake au mjukuu wake. Tumeelewana ndugu zangu? Mkanda huu ukiutafuta, nenda katika Suratu Rum, katika Suratu Nahli aya 70 na ngapi na 2. Hii mada hatutairudia kwa sababu tumeshaizungumza jana, ukiitafuta utaipata. Leo tunazungumzia nukta ya pili na nukta ya tatu, ndio ambayo leo tunazungumzia, ambayo yanayomtoa mtu katika nini? Katika mamlaka ya kusimamia, mamlaka ya kuwa karibu na maiti, japokuwa ni baba yako au ni mtoto wako au ni mke wako. Tumeelewana ndugu zangu? Nukta ya kwanza, ndoa kiurefu, utautafuta huyo mkanda. Nukta ya pili, ikhtilafu dini, kutofautiana nini? Dini. Huyu ni baba yako aliyekuzaa, lakini yeye ana dini yake na wewe una dini yako. Tumeelewa? Kwa hivyo, kwa kuwa masala ya kufa, baada ya mtu kufa, kinachofuata ni ibada, na utaratibu wote unayotendeka unakuwa ni utaratibu wa nini? Wa ibada. Kwa hivyo, madamu huyu hamchangii dini, yeye ana dini yake na we una dini yako. Mfano yeye sio Muislamu, baba yako aliyokuzaa. Kwa hivyo inapofikia ile sehemu ya huduma ya mazishi, kwa hivyo yeye hana tena usimamizi wa kusimamia nini? Maiti. Tumeelewana Waislamu? Wala yale mambo yanayofanyika yeye anakuwa tena hana mamlaka nayo. Mfano ni mambo ambayo yamezagaa sana, tuyazungumze. Jambo la tatu, aridatu anil Islam, mtu kuritadi kutoka ndani ya Uislamu. Yamekuwa mengi sana leo katika jamii yetu. Hivi leo kuna parsenti ya wanawake wengi wanaishi na waume zao, wanaishi na wanaume ambao wamekwisha ritadi, na mifano iko wazi, na wengine tunawaelewa. Sababu ya nini? Sababu ya majukumu ya wazazi. Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, enyi wazazi, watakapokujieni vijana wanayetaka wa binti zenu, kwanza chunguzeni dini yao, pili chunguzeni tabia zao. Mkijiridhisha na dini yao na tabia zao, waozeni. Wa illa, na kama hamkufanya hivyo, kitakachotokea ni uchafuzi na majuto. Leo wadada zetu wengi wanaishi sababu wanaishi na wanaume wasiokuwa Waislamu, wengine wanakwenda kanisani. Tena dada mwenyewe ukimwangalia vipi, anakwambia anachunga maslahi ya watoto wangu. Anakubali kukaa na murtadi ambaye kaisharitadi sababu ya gari, sababu ya nyumba kibenga, sababu ya kazi nzuri, sababu ya nini. Jama, haya ni mambo ya duniani, kesho yatatoka. Katika sheria ya Uislamu, ikiwa kwamba wewe ni mwanamama, ikiwa kwamba wewe unaishi na mume akiritadi tu, ile siku aliyoritadi, na ndoa ile ile siku inasimama, ile ile siku ndoa inasimama. Ukipata taarifa kwamba aliyemuoa binti yako ameritadi, pale pale mkataba wa ndoa unafanya nini? Unasimama, kwa sababu ile ndoa imefungwa kwa misingi ya Uislamu. Pale Uislamu umekwishavunjwa, kwa hivyo na ndoa imefanya nini? Imesimama. Lakini niwaulize, huyu ambaye katoka ni direkteri wa kuporo, ndiyo mkwe wako, utamtoa binti yako? Sitwe wa kweli? Huyu ndio direkteri wa Oberi. Unaona jinsi watu wa Oberi wananona, utamtoa? Unaona matatizo? Ala kuli hali, la kuelewa ni kwamba ikiwa kwamba katika wale watu watano atatokea mtu ambaye atakuwa meritadi, mfano mtoto wa marehemu Au mke wa marehemu au mume wa marehemu akiritadi, tayari moja kwa moja mamlaka ya kusimamia kile kilio, mamlaka ya kuhusikana na mambo pale pale yanakuwa amefanya nini, yamemtoka eko. Kwa hivyo mtu anapewa mamlaka na sheria na anaondolewa na nini? Na sheria. Tumeelewana Waislamu? Kwa hivyo wale watu watano, kwa hivyo kila mtu ajitambue na kila mtu ajielewe. Jambo la pili, kutofautiana dini. Ikiwa kwamba mtoto wako ni Muislamu au wewe ni Muislamu, mtoto wako sio Muislamu, utakapokufa, kwa hivyo katika mzunguko ule wa huduma, kwa hivyo yeye anakuwa yuko mbali. Kwa hivyo kuna mambo matatu yanayomnyang'anya mtu mamlaka ya kusimamia huduma ya yule mtu ambaye aliyokufa kunako kumtekelezea yale mambo manne ambayo Muislamu anatekelezewa wakati wa kutoka duniani: kuoshwa, kuvikwa sanda na kusaliwa na kuzikwa. Haya mambo ni mambo ambayo yanatekelezwa na nani? Na Muislamu, na yanahudumiwa na nani? Na Muislamu katika kuyatayarisha. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nadhani hapa tumekushaelewa ndoa inamnyang'anya mtu mamlaka, kutofautiana dini kunamnyang'anya mtu mamlaka, na pia kuritadi kutoka ndani ya Uislamu kunamnyang'anya mtu mamlaka. Mwenyezi Mungu akipenda inshallah turidhike na haya yako yanakwenda yanafuatilia. Tutaendelea baada ya hapa, nani ambaye anayeratibu na mengine ya kuendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.